Just one minute. Because you have national leaders here. Na iwapo ni
SGR inakuja. Na hii SGR inakuja mpaka Malaba. But the most unfortunate thing I know as an engineer, mambo ya upakuaji ya mizigo, exchange of goods will be done in Kisumu, which means we don't have business in Malaba. This is very, very unfair. Na nataka kulia hapa. Malaba ni kubwa na ni border. We don't want to see trains just passing with goods. Tuko na vijana wanataka kazi. Ikiwa kazi yote itabaki Kisumu, sisi hapa tutafanya nini hapa? Nataka kuomba sana, mkitoka hapa, go and follow. Let them tell you the route. Wakati SGR inafika Malaba, what facilities will be in Malaba? Watu wa Malaba watapata nini? Ama wataangalia tu railway ikipita? Tunataka kuona ni nini itafanyika.
Kama standard gauge railway itakuwa inamalizika, yaani center ya mahali inaishia ni Kisumu, yaani inamaanisha kuwa trucks itakuwa inapita hapa bila kusimama ama bila biashara yote kufanyika hapa. Inamaanisha tutakuwa tumepoteza nafasi za kazi na pia tutakuwa tumepoteza biashara kwa wakaaji wa sehemu hii. Binafsi ningependa kusema nitaweza kuweka petition kwa serikali ili iweze kuangalia kuona kuwa hiyo standard gauge tuwe na pia meja kituo kikubwa ambaye itakuwa hapa ambaye itafaidi wakaaji wa hapa, vijana waweze kupata kazi na pia biashara iweze kunawiri. Tumekuwa na hii mambo ya East African One Stop Shop. One Stop Shop yenyewe ni kitu kizuri ambayo ilianzishwa, lakini shida ni kuwa wakati ambao ilifika shughuli ya kuanzisha kwa hiyo One Stop Shop, sheria ambayo iliwekwa ni kuwa clearance and forwarding, biashara ya clearance and forwarding ilitolewa hapa Malaba ikahama mpaka nchi jirani. Inamaanisha vijana wote ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi ya clearing and forwarding hawana kazi. Biashara ambazo walikuwa wanafaidika kwa trucks hizi kusimama hapa na kufanyiwa clearance, hiyo biashara pia imepungua. Mahoteli ambayo ilikuwa na nafasi ya kupatiana wale ambao wanapitia hapa transportation teams yote wamekosa kazi ya kupatiana wale wateja ambayo wamehama upande hiyo. Nafikiri kwa sababu tumekuwa na hii experience, hatungetaka tena irudiwe kwa hii ambayo itakuwa faida sana kwetu hapa. Kwa mpango ya kujenga sehemu kubwa kama export processing zone sehemu hii ya Malaba, mpango ya kujenga parking, tuseme kama ile parking ilijengwa kama Webuye, parking kama hiyo ilikuwa ijengwe hapa ndio trailers ziweze kupata nafasi ya kuegezwa, na wakati wanaegeza pia kuna biashara ambayo inanawiri hapa. Mahoteli itakuwa na nafasi ya madriver na wale wanaendesha, na pia wale ambayo wanashughulika na biashara watapata nafasi hapa, na vitu pia itakuwa inanunuliwa ya maduka na mambo kama hiyo. Lakini kuhamisha kwa vitu kama hii, kama sasa ya standard gauge railway, kama itakuwa inapita hapa bila biashara yoyote kufanyika Malaba, itakuwa ni kitu kibaya zaidi sehemu hii, kwa sababu ni muhimu kuangazia pia wananchi wenye wako hapo, hali yao ya kiuchumi.